Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Alhamisi hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nikukaribisha tena katika dawati letu zuri kabisa ili hapa kila siku napokusogezea vichwa vya habari ambavyo vinajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ndo leo unaingia katika chaneli yako hii hapa, basi nikupe maelekezo mawili matatu ili uweze kujiunga na chaneli yako ili hapa ili usio unapata tabu kila siku kupata vichwa vya habari vya magazeti yetu haya hapa. Cha kufanya ni kusubscribe. Kuna neno jekundu hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza ili hapo neno, na kuna alama ya notification hapa ya kengele, unaweza ukaiclick mpenzi mtazamaji, na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa pendwa kabisa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na kama kawaida sisi huwa tunaanza na magazeti ya udaku pamoja na michezo kama kwa sababu sio mengi sana, kwa hiyo tunakuwa tunayamaliza chapchapu, alafu tunaingia kwenye magazeti ya Head News, mpenzi mtazamaji, kama kawaida. Sasa na leo siku ya Alhamisi, gazeti la udaku waga ni Amani. Amani wenyewe wanasemaje leo? Wanasema sinema, wanasema mpenzi mtazamaji hapa wanasema sinema kamili, tukio la ugaidi Kenya. Anakwambia Tanasha amtenganisha Diamond pamoja na mamake, avunja rekodi ya wapenzi wote wa Mondi. Anakwambia kijue chanzo cha Lugola kutumbua ma RPC watatu. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia mke wa mzee Small aibuka na mapya. Anakwambia TID mzazi mwenzie pachimbika. Huyu hapa mtoto, huyu mwanamke anasema jamani, mtoto huyu sio wake, ana baba yake anikome. TID mwenyewe anakuambia, anasema mtoto ni wangu, ninao ushahidi wa kutosha kabisa, kila mmoja atoa povu. Haya ndio magazeti ya udaku mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Amani lo. Twende katika gazeti la michezo Mwana Spoti mwenyewe anakuambia Simba ya nasa siri nzito za AS Vita. Anakuambia Okwi Kagere kicheko au Sems amaliza kazi. Chini hapo anakuambia Makambo hatua atangaza kiama. Mwana Spoti katika ukurasa wa nyuma anakuambia Harry Payne anakuambia kani nje miezi miwili kukosa mechi 11. Gazeti hili hapo la Mwana Spoti. Ndio nami nakamilisha magazeti ya michezo haya hapo. Sasa niingie katika magazeti ya Hard News. Tunaanza na gazeti hili hapa la Jiji. La Jiji wanakuambia Obasanjo ampongeza JPM kwa uongozi bora. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo hapa. Bado wanakuambia Lugola atumbua ma RPC ni wa mikoa ya Arusha, Temeke na Ilala. Anakuambia wameshindwa kukomesha rushwa katika mikoa yao. Pia anakuambia mawasiliano barabara ya Dodoma pamoja na Morogoro ya rejea. Ukurasa wa 16 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma anakuambia Simba hii noma, mechi 3 goli 10. Anakuambia ajibu ashindwa kuvumilia, amjibu Zahera. Anakuambia Zahera aipeleka Stars African 2019. Tuingie katika gazeti jingine ile hapa la Majira. Majira wanakuambia Simba kulitingisha jiji la Kinshasa. Anakuambia CCM yafunguka muswada wa vyama vya siasa, wabunge upinzani wang'ang'ana na spika, serikali yatoa onyo kwa waajiri. Pia anakuambia kesi kupinga spika kumhoji CAG ya kwama ni kutokana na makosa ya kisheria. Zitto wakili Fatuma Karume wachukua wacharuka watinga kwa jaji mkuu, jaji kiongozi atoa malalamiko. Wanakuambia Lugola anika uozo wa trafiki pamoja na polisi. Magufuli Olusegun waleta Ikulu, wateta Ikulu. Pia nakwambia benki ya kilimo iharakishe malipo ya korosho. Huyo ni Majaliwa. Haya, Majira ukurasa wa nyuma anakuambia Simba kulitikisa jiji la Kinshasa. Anakuambia kikosi kupokelewa kifalme. Haya, wanakuambia Makambo awashusha presha Yanga. Tuingie katika gazeti la Mtanzania. Mtanzania anakuambia maumivu ya ugaidi, anakuambia Waafrika watu 14 wafariki dunia, 700 waokolewa. Rais Uhuru Kenyatta atoa onyo kwa magaidi washirika pamoja na washirika wao Marekani. Wanasema aliyenusurika shambulio la Osama Septemba 11 2011 ni mmoja wa waliouawa.
Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta yapo habari. Wanakuambia kesi ya Zitto pamoja na wenzake kumnusuru CAG ya kwama. Anakuambia Kangi atengua uteuzi makamanda wa polisi. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo hapo habari. Mtanzania katika ukurasa wa nyuma anakuambia Kim na pamoja na Kanye West watarajia kupata mtoto wa kiume. Anakuambia Genk ya kataa Samatta kutua Cardiff. Sawa sawa, wanambania huyu jamaa ndoto zake za kwenda Uingereza. Sawa. Tuingie katika gazeti la Mwananchi, wanakuambia ndani ya habari wanakuambia kuachiwa huru kwa wanakuambia Gbagbo kunavyofungua ukurasa mpya ya wasiasa katika nchi ya Ivory Coast. Wanakuambia Lugola aeleza mamlaka yake ya kutengua uteuzi wa makamanda wa polisi wa mikoa. Pia anakuambia Mbatia naona kuna giza nene uchaguzi ujao. Anakuambia mfahamu Wahida anayeigiza kwa Kiswahili sauti ya Diana. Anakuambia Ndugai suala la bunge na CAG ni la muda. Haya, wanakuambia anakuambia katika daraja kulivyoongezeka kilomita 220 Dodoma hadi Morogoro, ukurasa wa 3. Na hapo unaona jamaa akimwokoa mtu, mvua hizo zinazoendelea kunyesha, mpenzi mtazamaji. Haya, Mwananchi katika ukurasa wa nyuma anakuambia Msuva aipa ujanja Simba, rekodi ya Jini Makasu Mundele pamoja na AS Vita kujiandaa mechi ya Simba. Tuingie katika gazeti jingine, gazeti la Uhuru wanakuambia wakulima wafugaji wakunwa na JPM kuagiza wasitimuliwe. Anakuambia mapya ya ugaidi Kenya. Anakuambia ofisa elimu auawa kwa risasi akiwa baa. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Kichuya kuziba pengo la Boko. Wanakuambia Zahera aanika ubingwa. Haya, Habari Leo ukurasa wa mbele hapa anakuambia benki ya kilimo ya banwa malipo ya wakulima wa korosho. Anakuambia sheria mpya vyama vya siasa kudhibiti ugaidi. Anakuambia Obasanjo Magufuli anaelewa anachokifanya. Pia anakuambia rushwa magendo za ngoa ma RPC. Haya, ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba kuwafuata AS Vita kwa tahadhari. Wanakuambia Zahera aeleza chachu ya ushindi wa Yanga. Gazeti hili hapa la Habari Leo linakupasha hivyo. Twende na katika gazeti la Nipashe. Nipashe wanakuambia kwamba mwanamke alivyomzunguka mumewe umiliki wa nyumba. Wanakuambia wapinzani wajipanga sasa kumng'oa Ndugai. Anakuambia wajiandaa kuwasilisha hoja ya kukosa imani naye kuhusu uamuzi wake wa CAG kuhojiwa na kamati ya bunge. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia CCM taifa, CCM yatia neno mswada wa vyama. Wanakuambia kesho usikose nakala yako upate safari vocha. Wanakuambia watu 14 wafariki shambulio la ugaidi. Wanakuambia abiria wakwama madaraja kukatika. Pia anakuambia bosi trafiki akalia kuti kavu. Marapisi watatu watumbuliwa. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti la michezo. Kumradhi mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Zahera apagawa bila makambo. Pia anakuambia Simba ya wafuata AS Vita bila Boko. Anakuambia ya kwea pipa na nyota 19 kuelekea DRC Congo tayari kwa Jumamosi kuivaa. Haya, tuingie katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Anakuambia waziri aamuru wamiliki mgodi Nyakavangala wakamatwe. Pia anakuambia ataka kujua kwa kufungwa. Anakuambia Simba yaifuata AS Vita kibabe. Anakuambia hayo ni maajabu, msajili agoma kupokea kesi ya Zitto kuhusu CAG, jaji mkuu aingilia kati, wapinzani watishia kumng'oa spika Ndugai. Pia anakuambia tukio la ugaidi la ua 14 Kenya, anakuambia wamefyekwa, ndo hawa hapa. Anakuambia Kangi atimua vigogo polisi, amng'ing'iniza mkuu wa trafiki. Hawa hapa ndo waliofyekwa watatu kama unavyowaona. Katika ukurasa wa nyuma Tanzania Daima wanakuambia Hamidu Mbwezeleni Hatunaye tena. Anakwambia Simba wapaa kibabe, anakwambia TAKUKURU ya wataka Malinzi Mwesigwa kwa mahojiano. Katika chini hapo anakwambia JKT Queens haikamatiki, Azam yavutwa shati mabatini. Hilo gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima ndo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa Alhamisi ya tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nikushukuru kwa kuweza kuwa na mimi muda wote huu hapa. Tukutane kesho tu asubuhi na mapema. Na pichani hapa anaonekana Rais JPM akiwa na huyu hapa Rais wa Nigeria. Mpenzi mtazamaji, jana walikuwepo wakifanya mazungumzo Ikulu. Basi kuna clip hapo nimekuwekea mpenzi mtazamaji, unaweza ukaiclick hapo na ukaona kilichotokea kati ya rais huyu hapa JPM pamoja na Obasanjo. Hii hapo unaweza kuibonyeza tu na ukapata kila kitu kilichokuwepo. Nikutakia siku njema, tukutane kesho.